Yes, hali ya mahusiano ya Harmonize TZ imezidi kuwachanganya washikaji mbalimbali na mwisho wa siku imekuwa ni story kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na sasa hivi inavyoonekana kwa upande wa Harmonize TZ kwenye swala la mapenzi ni swala ambalo limeshamkalia kushoto kabisa. Na hii bana imetokea baada ya Harmonize TZ kuposti kipande cha video ambayo ilikuwa inaonekana kuna bidada mmoja mwenye asili ya kigeni, namzungumzia Miss Cuba, na mwisho wa siku bana alikuwa ameandika caption ambayo ikawachanganya washikaji mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, na kila mtu akawa anazungumza la kwake, hususan kwenye kile ambacho alikuwa amekiandika mtu mzima Harmonize. Nikukumbushe kwa mara ya mwisho kabisa, Harmonize TZ wengi walikuwa nadhani kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Rushaina, na nikisema hivi kuna watu ambao wanaweza wakashtuka sana, why, why, why? Na hii pia nikukumbushe kwamba ilitokea baada ya Harmonize TZ kuposti video ikimwonyesha Rushaina ambaye ni aliyewahi kuwa mke wa Haji Manara, mke halali kabisa wa Haji Manara aliyewahi. Na mwisho wa siku bana, kwenye moja na mbili akaonekana yuko na Harmonize TZ, nazungumzia yuko Konde Village. Ile video bana ilileta utata sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wakawa wanasema kwamba labda ni kiki, labda Harmonize kuna kitu ambacho alikuwa anakitafuta na nini na nini, lakini wengine wakawa wanasema kwamba itafikia mwisho wa siku Harmonize anaweza akawa anaharibu mahusiano yake mazuri ya kibiashara na watu mbalimbali kutokana tu na namna ambavyo anakuwa anajiachia sana kwenye swala la mahusiano. Lakini kwenye moja na mbili pia tukashukuru Mungu, mahusiano ambayo yalikuwa yanasemekana kwamba yako kati ya Harmonize pamoja na huyo Rushaina, nazungumzia aliwahi kuwa mke wa Haji Manara, ikasemekana kwamba hakuna mahusiano. Lakini nikurudishe nyuma kidogo pia kwa upande wa Harmonize, tuliwahi kusikia pia na kuona video mbalimbali pamoja na picha ambazo zilikuwa na caption za mapenzi. Watu wakawa wanasema kwamba Harmonize sasa hapa bana ametulia. Nizungumzie kuhusiana na Fezakesi. Na mwisho wa siku bana, kwenye story za yeye na Fezakesi kuwa na mahusiano ya kimapenzi zilimalizika pale ambako watu wengi walishafahamu kwamba ilikuwa ni project ambayo ilimkutanisha Fezakesi pamoja na Harmonize. Kwa mwisho wa siku kuna picha fulani hivi za mahaba ambazo zilikuwa zinatembea kwenye mitandao ya kijamii, ndio zikasababisha watu kusema kwamba yes, Harmonize pamoja na Fezakesi wanatoka kwenye mahusiano, yani wapo kwenye mahusiano, lakini mwisho wa siku haikuwa kweli. Sasa moja na mbili ambazo watu wakawa wanazungumzia kuhusiana na mahusiano ya Harmonize kuwa yamemkalia kushoto ni kuonekana kwamba kila siku huwa anaenda huku, anaenda huku, anaenda huku, yani mpaka sasa hivi hajapata kitu cha kutulia na kuendelea kusurvive kwenye masuala ya mahusiano. Ipo hivyo. Unajua kwenye mahusiano tukija tukimlinganisha Diamond tukimlinganisha pia na Harmonize ni watu wawili tofauti ambao ukisema walinganishe kwenye mahusiano unakuwa umekosea, kwa sababu Harmonize ana namna yake ambayo amekuwa akiishi haswa kwenye laini ya mahusiano, lakini pia Diamond amekuwa na laini yake ambayo amekuwa akiishi haswa kwenye swala la mahusiano. Okay, ni watu wawili tofauti na unaweza kujiuliza maswali mengi sana, why nimemchomekea Diamond pamoja na Harmonize hapa? Yote tu ni kukuweka sawa ili ufahamu hiki ambacho nataka nimaanishe sasa hivi. Kuna maneno mengi ambayo pia yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema kwamba Harmonize bana, mtu ambaye anaweza akatulia naye na wakaendelea kwenye maisha ni Kajala Masanja, lakini pia wanasema tangia Kajala Masanja achane na Harmonize, Harmonize amekuwa ni mtu ambaye day after day amekuwa kama anaathirika hivi kisaikolojia, na hii sijajua kama ina ukweli ndani yake, lakini kwa sababu nipo hapa pia kwa ajili ya kukujulisha kile ambacho kinaendelea, I hope kwamba utafahamu vingi sana na makubwa sana ambayo yanaendelea. Sasa ngoja nikurudishe kwenye video ambayo ameiposti mtu mzima Harmonize TZ mapema hivi leo na kile ambacho amekiandika. Bana, Harmonize TZ kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kama ifuatavyo: Meet the Queen, what if we turn Zanzibar to Miami one time? One time, okay, akaeka emoji fulani hivi afu akaandika pale lol, she's cute and single, au sio? Akamtagi pale Miss Cuba, Miss Cuba, alafu akatagi USA. Kwa hiyo mwisho wa siku mchezo ukawa umeenda kama hivyo. Kwa hiyo Hii caption yake ambayo ameiandika na namna ambayo amekuwa akiendelea kwenye relationship status yake, watu wamekuwa wakiona kama Harmonize ni mtu ambaye anahangaika hangaika. Lakini pia kuna watu ambao wanasemaga kwamba Harmonize ni mtu ambaye anavutiwa sana na ngozi nyeupe. Nikukumbushe kwamba Miss Cuba ni mtu mwenye asili ya kigeni, nazungumzia kwamba ni mtu ambaye anaishi SA, South Africa, na ni mtu ambaye mwenye asili ya Cuba. Yaani anaishi South Africa lakini ni mtu mwenye asili ya Cuba, kwa namna ambayo nimesakura huku na kule nikapata majibu kama hayo. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa hivi wakulungu wanasema kwamba inawezekana ikawa Harmonize TZ yuko na mahusiano ya kimapenzi na Miss Cuba huyu kutokea kule South Africa, na hii inasemekana tu, lakini pia kuna wengi ambao wanatamani pia kufahamu mahusiano yake ya kimapenzi ya hivi sasa ya Harmonize TZ. Sasa nikwambie kwamba chochote kile ambacho kitakuwa kinaendelea mimi nitakuhabarisha hapa kupitia Kim Media, alafu itakuwa ni nzuri tamu safi OG. Mimi naenda kama Otman Rogers, always nakwambia kwamba hakikisha cha kwanza kabisa kama umejoin kwenye familia kubwa ya Kim Media, hakikisha kwamba usha subscribe, lakini pia ushagusa alama ya kengele hapo chini, na kugusa kwako alama ya kengele au sio, utakuwa umejiwekea nafasi nzuri ya wewe kuendelea kupata hiki ambacho unakipata kwa uharaka, lakini pia utakuwa ni wa kwanza, kwa sababu ukigusa alama ya kengele utakuwa ume turn on notification. Nazungumzia kwamba utakuwa umeruhusu taarifa zote zile ambazo zitakuwa zinahusiana na Kim Media. Kuna taarifa gani ambayo imetokea kwa muda huo, basi utakuwa unaipata kwa uharaka zaidi, lakini pia utakuwa ni wa kwanza. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa ni wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kiburudani. Of course, hii ni 2023, ni mwaka wa burudani, mwaka mzuri kabisa, so make sure kwamba unakuwa ni miongoni katika watu ambao watakuwa wanafurahia pia, wanaenjoy, wanaburudika, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Utatisha pia sasa hivi kama ukitufuata kupitia Instagram page zetu tunatumia kama Kim Media, nenda pale follow, lakini pia ukinifollow kupitia IG yangu mimi natumia kama Otumani Rogers, nasomeka kama OTUMANI, lakini pia kuna ROGER, nazungumzia Otman Rogers, inasomeka hivyo. Hakuna masuala ya maslash, hakuna masuala ya nini na nini na nini, yani wewe ukiingia tu kwa Otman Rogers fresh kabisa, tutakuwa tunasomana vizuri kabisa bana. Mpaka time nyingine tena kupitia Kim Media. Of course, hii ni Daily Dose kutwa mara tatu. Make sure kwamba unapata dozi yako nzuri ya kiburudani kwa kuendelea kukaa na sisi kupitia Kim Media. Asante na kwaheri kwa sasa.